Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalam ala nabiyyi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, nabiyyin man la nabiyya ba'dahu, ma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fa idha afadtum min arafatin fadhkuru Allah ila akhir al-aya. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni shukurani kubwa kurudisha kwake Allah Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia taufiki alhamdulillah kuweza kutoka kwenye kheri na akatuonesha kheri nyingine. Ikiwa kuna katika umma ambao kwamba umepita kabla yetu sisi, wapo wengi tu ndani yao ambao kwamba walitamani na wao wawe katika kheri ambayo ummati Muhammad tunayo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukichunguza na ukiangalia mambo ya undani katika swala zima la dini hii ya Uislamu, utakuta tukitoka kwenye msimu wa kheri unakuja msimu mwingine wa kheri. Allah akisema ndani ya Qur'ani, hakuwatakia nyinyi, ma ja'ala Allahu lakum fi dini min haraj, Allah hakuwatakia nyinyi ambao muko katika dini anayoiridhia yeye kisha muwe kwenye shida. Na siku zote kinachosababisha shida, matatizo kwa maisha ya mtu sana huwa ni madhambi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, wakati unapata misukosuko katika maisha yako, Allah anasema liudhiqahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakupendelea kheri, sasa anakuonja, anakupatia mtihani ili urudi kwenye njia anayotaka yeye. Lakini umati Muhammad, ukiangalia kutoka Ramadhani ambao tulifunga alhamdulillah, tukaweza kuyafanya ya kuyafanya, tukaahidiwa na Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Mbali na ahadi ya Mtume, tukapata ahadi kutoka kwa Allah mwenyewe akisema, saumu ni yangu mimi na mimi nitawalipa. Ikiwa ni Mtume Muhammad akasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, utasamehewa madhambi yote yaliyotangulia ukifunga Ramadhani vizuri na ukisimama Ramadhani vizuri. Ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba yale tumeyafanya Ramadhani yawe kabuli. Alafu ndani ya Ramadhani ukawa kuna usiku huo, ikiwa utaupata usiku huo, Mwenyezi Mungu atuambia ndani ya Qur'ani, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahri. Ikiwa utaupata huo usiku mmoja, basi wewe una thawabu, una ajiri ya miaka zaidi ya 83. Kwa hiyo moja peke yake. Lakini njoo sasa baada ya Ramadhani tukaja na Shawwal. Shawwal si katika miezi mitukufu ile minne aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallama na iliyomensheniwa ndani ya Qur'ani, minha arba'atun hurum, Shawwal haimo. Kwa sababu katika hija alohiji Mtume ya kipekee yake sallallahu alaihi wasallam, Mtume maisha yake alihiji hija moja tu. Katika hii hija Mtume inaitwa Hajjatul Wada, ambao Mtume sallam alitoa wasia mrefu sana, akatuhusia mambo pale ndani. Lao wakati ungekuwa tungeisoma ile khutba na uone Mtume alihimiza nini pale ndani, lakini kila mmoja na nafasi. Siku hizi alhamdulillah ilmu iko kwenye mikono, uweza kuitafuta khutba ya mwisho ya Mtume alisema nini, na lao tutafuata yale maagizo aliyotuagiza Mtume sallallahu alaihi wasallama, sisi yafaa tuishi kwenye raha mpaka siku ile tuondoka hii dunia. Kuna kitu takusumbua hata. Lakini saa nyingine kiubinadamu kughafilika, ukakuta mtu umetoka kwenye laini alafu unaanza kulalamikia watu, bwana mambo yangu haendi, mimi naona kama naangaliwa, kuna mtu ananipiga jicho, Umejipiga jicho mwenyewe tu. Allah akisema hampatikani na matatizo yoyote ila nyewe wenyewe mmejitakia. So ikaja Shawwali kwamba tufunge zile sita za Shawwal. Atakayefunga Ramadhani akafuatisha na sita Shawwal, basi huyo anakuwa ni kama amefunga mwaka mzima. Bali kufunga siku moja, Mtume anasema man swama yawman lillahi zahazaha Allahu jasadahu anin nari 70 kharifa. Lau utaifunga siku moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Allah akakubalia, basi unaandikiwa wewe thawabu na Mwenyezi Mungu anakuweka mbali na moto wa Jahannam zaidi ya kilomita 70 kwa kufunga siku moja tu peke yake. Na hakuna katika ibadat ambapo kwamba zinamkaribisha mtu zaidi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama saumu. Na ikiwa kuna swala ambapo kwamba tunaiswali kila siku mara tano, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwenye hadithi yake, aqrabu ma yakunu la abdu inda rabbi wa huwa sajid. Ukiwa karibu zaidi kila siku kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wakati umeweka kichwa chako chini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakaminu an yustajaba lakum, hapo muombeni Mungu kile mnataka mtajibiwa wakati umesujudu. Kwa sababu hiyo sasa ni ile kujidhalilisha ya mwisho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hatari yake Mtume pia ametuambia kwenye hadithi, na akaweza kusema kwamba katika akhiru zaman kuna watu watakuja watakuwa wanaswali lakini hawaswali. Kwa sababu ikawashtua sana, vipi mtu ataswali atakuwa haswali? Maana yake akitimiza sijda anaharibu rukuu, akitimiza rukuu anaharibu sijda. Hii swala yetu ya nakratul alghurab ya kudona dona, umekuja tu na sujudu, ukiinuka ukiinuka, ikipigwa salamu, salamu ya pili unamalizia kwa mlango, kwa sababu una haraka sana kule, kama umechapa ukuje, na ukimaliza unachapa utoke mbio, ambayo Mtume swalla sallam ametuhimiza hasa katika masiku kama haya. Wewe ukimaliza kuswali usitoke mbio. Mtu anapata dua ya malaika wakati umemaliza swala, maadama fi musallahu. Mtume asema maadamu uko mahali uliposwali umetulia, hujaleta adhkar, ukatulia tu, basi wale malaika hukuombea dua, Mwenyezi Mungu msamehe huyu, Mwenyezi Mungu kidhia haja zake huyu, Mwenyezi, unapata dua ya malaika kwa kutulia. Kwa hivyo hapo pia tunahimizana, tukimaliza kufanya ibada zetu tutulie. Unakuja kumsimamia mtu mbele yuwaswali amechelewa, fadhali usimame kuliko kukaa. Umwangalie hivi, yeye anakuangalia, yani kama kumuuliza utamaliza swala saa ngapi, wewe nitaka kutoka mbio. Ajibu. Baada ya Shawwali tukaja kwenye Dhulqaada. Dhulqaada ni moja katika miezi mitukufu, ikaanzia hapo Dhulqaada, Dhulhijja, kisha Muharram. Tukiwa tuko katika mwezi wa Dhulqaada, mengi alhamdulillah ya kheri tukahimizana, tukaweza kuhimizwa ili katika miezi mitukufu Allah akisema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu kwa kufanya maasi, zidisheni kwenye kheri. Alhamdulillah tukaipata Dhulhijja. Dhulhijja pia ni katika miezi mitukufu, na Allah subhanahu wa ta'ala siku 10 za mwanzo za Dhulhijja akazia pia ndani ya Qur'an, walfajri wa layalin wa layalin ashr. Bali hizi siku ndani ya Qur'ani zikaitwa ni ayami ma'lumat, ni siku speciali, siku special. Mtume akasema ndio khair ayami dunia, hakuna amali yoyote ambayo mtu ataifanya ndani ya siku 10 hizi za Dhulhijja, amali yoyote ila amali hiyo huwa ni ahabu ila Allah, ndio inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Kwani siku nyingine hatufanyi amali, tunafanya, lakini Mtume asema ahabul a'mal, amali zinazopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni zile amali ambazo kwamba mtu atasimama nazo katika hizi siku 10 za Dhulhijja. Mbali na ubora wa siku 10 ya Dhulhijja, ndani yake kuna siku sasa tunasema kilugha ya vijana babu kubwa, siku moja ajiri yake inakuwaje hii siku moja? Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema yule ambaye kwamba atasimama kuweza kufunga siku kama hii, kuweza kufanya ibadati siku kama hii, kuweza kumuomba Mwenyezi Mungu siku kama hii, Allah subhanahu wa ta'ala akakubalia. Hadithi ya Mtume inasema nataraji, ahtasibu ila Allah, natarajia kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala asamehe mja huyo madhambi ya mwaka uliopita, sabiq na lahiq.
mwaka uliopita na mwaka ambao unakuja. Kwa hivyo usamehewe madhambi ya miaka miwili kwa kusimama hii siku moja kuifanyia ibada. Akatuhimiza Mtume sallama katika maneno ambayo kwamba tuyakithirishe siku kama hii, siku ya Arafa iko ndani ya zile siku 10, siku ya 9 katika mwezi wa Dhulhijja. Watu wasimame wafanye kheri. Masahaba radhiallahu ta'ala anhum wanasema walimkuta Mtume sallama siku kama hii ameinua mikono sallallahu alaihi wasallama, na imefika ni time ya lunch, kwa sababu watu kwenda Arafa, watu watakwenda baada dhuhur. Dhuhuri ikifika ikupate huko katika vile viwanja vya Arafa. Hakuna kwenda alasiri au kwenda magharibi, ni dhuhur. Na pale watu wanaswali kukusanya adhuhuri na alasiri, kisha pale ni kuomba tu. Allah subhanahu wa ta'ala siku kama hiyo ni siku ambayo kwamba anajifakhiri kwa malaika, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia waja wangu wamekuja wakiwa wana mavumbi mavumbi, wana mishungururu, wanataka nini kwangu, wanataka nini? Basi siku hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananadi akiwaambia, angalieni waja wangu, basi ushihidukum anni qad ghafartu lahum, na washuhudisha nyinyi kwamba mimi nimewasamehe madhambi yao wote hao. Na sisi wengine tuingie mumoni. Siku kama hiyo watu wanakaa chini wanaomba, watu waleta adhkari, watu waleta dua, kupatiliza kwamba asa Allah Subhanahu wa Ta'ala akakutia na wewe kundini ukasamehewa madhambi ya mwaka unaokuja na mwaka ambao kwamba umepita. Na hujui ndugu yangu, hujui hiyo mwaka inakuja kama utapata ama hutopata. Kwa hivyo wakati chance inapotokea, ile chance yataka Muislamu uipatilize. Na ukiwa utasamehewa mpaka tuseme tuko 2025, usamehewe mpaka 2026. Hiyo 2026 Mwenyezi Mungu akuafikie uipate tena, usamehewe na hiyo inafuata mbele. Kwa hivyo wewe unakaa ni mja mzuri. Na katika ulama wanasema hadithi hii inathibitisha nini? Ikiwa utasamehewa madhambi ambayo kwamba yatakuja mbele, wengine wanasema ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa atakupa muda wewe hiyo mwaka uishi. Mwingine akasema kama utakufa mwaka unafuata, basi funga hii siku hii, kwa sababu utasamehewa madhambi ya mwaka huo ukae vizuri. Si kauli ambayo ni rajihi, lakini alhasili ni kwamba muda wako ukifika utaondoka tu. Tujitahidini insha Allah Taala siku hiyo kuifanyia kheri, ambapo kwamba bila shaka ikiwa leo ndugu zetu wako katika tarwiya, wako kule Mina, na wakitoka Mina watapita Muzdalifa waelekee kule katika wadi Arafati. Na Mwenyezi Mungu sisi ambao hatukwenda, Mwenyezi Mungu inshallah tumuombe naye atuwafikie na sisi angalau katika umri wetu twende, kwa sababu Mtume asema nini? Alhajjul mabrur, hija ambayo kwamba imetakasika na mambo mabaya mabaya, hakuna vumbi vumbi ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala akaikubali, laisa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo isipokuwa ni pepo tu peke yake. Haya, hadithi nyingine Mtume akasema man hajja, yeyote ambaye kwamba atakwenda hija akawacha, falam yarfuth, hakufanya uchafu wowote. Rafath kwa lugha ya kihaji maanake ni kufanya jimaa, hakufanya wala fusuka wala hakufanya uovu wowote, basi rajaa, atarudi nyumbani, kayaumi waladatuhu ummu, kama siku ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia akatoka kwenye tumbo la mamake msafi. Usikate tamaa kwamba mimi katika wale watu wa kwenda haji mimi simo, ya kula wenyewe nyumbani mtihani. Shekh, muombe Mwenyezi Mungu na utie nia insha Allah Taala. Hakuna kitu kikubwa kama mtu kuwa na azma katika mambo ya kheri, Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja akakuwafikia kuyafanya. Mwisho nimalizie kwa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Yoyote ambaye kwamba atatia azma akatia hamu na nia kulifanya jambo jema, Mtume asema falam ya'malha, kisha maskini hukuwafikiwa kulifanya, lakini nia yako, mimi inshallah siku hiyo nataka nifunge, nataka nitoe sadaka, nataka nilete dua, nilete adhkar, lakini ikifika hukuwafikiwa, lakini nia ulikuwa nayo, nia ya ukweli ulikuwa nayo. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, kataba Allahu lahu hasanatan kamila, Allah atakuandikia mema kwa nia yako.
Na je, ukitiania na ukafanya, kataba Allahu lahu ashara hasanatin ila 700 dhifin ila adhafin kathira wallahu yudhaifu liman yasha. Kwa hivyo insha Allah taala, kila mmoja wetu min almutakallimi wasami' tuipatilize kila khairi tukiambiwa iko. Jamani, usikae nyuma. Wewe wafunga Ramadhani tu, tena Ramadhani yenyewe inakuwa kama sakaratul maut hivi, kama umeshikwa koo, ikiisha alhamdulillahi rabbil alamin mpaka Ramadhani ijayo insha Allah taala. Hapana, kuwa na mazoezi ya kufunga, kuwa na kawaida ya kumtaja Mwenyezi Mungu mara kwa mara. Allah akisema udhkuruni adhkuru, mkinitaja mkinukum na mimi nitawataja. Kuna daraja kubwa. Kwa hivyo insha Allah taala, hata ukiangalia ndani ya Qur'ani Allah asema fa idha afadhtum min arafatin fadhkurullah, mkishuka kutoka Arafati mtajeni Mwenyezi Mungu. Na Mtume akatuwekea specific sallallahu alaihi wasallam, akthiru, kithirisheni katika masiku kama hayo atasbihi na takbiri na tahlil, mulete tahlil, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, subhanallah, umtaje Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Asallahu subhanahu wa ta'ala akakujalia akakusamea madhambi yako, na pia vile vile akakutaja akakuweka katika dhakirin. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la khairi, jalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Na nisisahau kwamba baada ya kufunga Arafa, ile siku ambayo kwamba inafuata inakuwa ni siku ya kuchinja, ni siku ya kuchinja. Kile utakachokichinja ndugu yangu kiangalie. Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na hizo nyama wala hana haja na mbuzi. Lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa. Na Mtume akatufundisha sallallahu alaihi wasallama kwamba ikiwa unataka kuchinja basi angalia kilichonona, ambacho si dhaifu, ambacho si kigonjwa. Usiangalie kile kimekonda konda hichi kwa sababu kinauza shilingi 3000, hichi ndio nitapita nacho hicho. Hapana, angalia kile kizuri. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma, kile unapenda wewe. Na ikiwa ndugu yangu pia utapata nyama mingi, si uangalie mwingine pia. Wengine hata friji hatuna, lakini kwako utachukua mbuzi mbili tatu uweke, kisha tunataka tupige mpaka ayamu tashriq zikioza. Kwa hivyo insha Allah taala ni yaumul muwasa, tuangaliane. Wewe ukipata mpe mwingine, ukipata mpe mwingine. Nyama unakula kila siku, lakini hailingani na hii ya udhiya, kwa sababu hii watu wakichinja wanatekeleza ibada na sunna aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa nikome, wassalamu alaikum.